Zuchu habari tayari amepata, amemblock Hevel. Diamond Platnumz inasemekana ana mahusiano na yule binti, amempangia, anampa pesa, anamjali na zawadi kem kem.
Simpigie simu.
Hawa Chadema kumbe wanachamba vile. Hii. Baba anachamba, baba anachamba mpaka anachamba tena. Nashangaa mimi kwanza, BASATA wanasubiri nini mpaka leo hii? Matusi makubwa kama yale, matusi ya kuwatusi mama zetu wa mama milioni 58 wametukanwa na Diamond Platnumz.
Kwa upande wa Gigy na Masha Love, kudoboana kwao, kurushiana maneno, kupigana maneno kwenye mitandao ya kijamii, kwako umeionaje?
Ndio, ndio, ndio.
Lakini unahisi source ni yupi kati ya hawa wawili?
Mimi nakumbuka wakati namfahamu Masha nilimuona kwa Gigy, walikuwa wana urafiki tena, ulikuwa urafiki kindakindaki. Wakati huo walikuwa wakijitambulisha kama ndugu kabisa, waliokutana mjini wakawa wanakula pamoja, wanavaa pamoja, wanastarehe pamoja, na huko mimi ndio nilikomfahamu Masha zaidi.
Yaani kwa ujumla Masha Love kumfahamu zaidi, umemfahamu kupitia Gigy Money.
Kwa kweli kabisa kabisa, na kumwamini nilimwamini kupitia Gigy ya, lakini ukiona watu ambao wanaelewana imefika time wanagombana, basi ujue kuna tatizo, aidha wawe tayari kulizungumza au wasiwe tayari kulizungumza. Though sisi tutabaki kama watu baki ambao tunaona au tunapewa habari za chini chini zenye uhakika, lakini mwisho wa siku sakata zima wanalo wao. Kwa sababu ni marafiki ambao walikuwa na urafiki na kwa sasa wamekwazana. Kwa hiyo sisi kama waandishi wa habari tunachokipokea ni kile ambacho kinaendelea kwa sasa, na mimi kama Mai nilipokea habari tena yenye uhakika kabisa, nikaambiwa Masha na Mose Iyobo wanapita hapa getini, wanaingia ndani, wameitwa kituo cha polisi Oysterbay kwa kesi ya kumzungumzia ndivyo sivyo Mama Gigy. Na unaambiwa Mama Gigy hatari, kasimama kindakindaki, unaambiwa hataki kusikia Mama Gigy, anamwambia Masha ampime na ampime, majibu yatoke, na yakitoka anavyojua yeye Mama Gigy atakutwa maradhi hana, anataka Masha amlipe faini kubwa.
Hataki kusikia. Fidia.
Inaogopesha, fidia kubwa, inatisha. Mimi kama mtu wa kawaida tu ambaye ni mama pia, nimezaa na watoto, mimi nawashauri hawa ni watu ambao walishakuwa marafiki kama ndugu. Isifike mahala wanapopishana waanze kuingiza wazazi. Wagombane wao kwa wao, mpaka ukiona wanaanza kuingiza wazazi, manake kuna upande umeelemewa. Wapambane wao kwa wao, wawaache wazazi. Wajua mpaka pale walipofika umri wao ule, Gigy aanze kumzungumzia Bi Masha, Masha aanze kumzungumzia Mama Gigy, ni ukosefu wa nidhamu. Kwa hiyo tumuombee radhi Masha. Haipendezi kuona wanapelekana na kudaiana mafidia makubwa, haipendezi. Hao wana historia. Na ni muombee tu radhi Masha. Haya mambo jamani yaishe.
Yes.
Yes.
Umesema kwenye hizo habari na kwenye ugomvi wao zipo habari za chini chini ambazo kama wanahabari tunazipokea na wenyewe umesema wenyewe ndio wana uhakika wa kilichopo kati yao ni kipi.
Ndio.
Hizi za chini chini ambazo unazipokea ni zipi?
Za chini chini si ni kwamba Mose Iyobo na Masha walipelekwa kituo cha Oysterbay.
Yaani tukiachana na hilo kabla, yani ule ugomvi sasa wa Masha na Gigy, yani source haswa.
Sosi hata sijui.
Tifu lao yani limeanzaje hili?
Ila najua wana tifutifu, lakini sosi hata sijui. Mi nadhani ni haya masuala ya mjini tu. Wanadhani kutakuwa na mambo gani? Haya masuala ya mjini, kubaniana, kuoneana hiki, kuoneana wivu, mwenzi kamzidi huku, ushindani usio na mbele wala nyuma. Mimi niwakumbushe tu, hawa bado mabinti wadogo. Bado wanafaa kutulia na kuendelea kutafuta maisha. So kwa namna hii wakae chini wamalize.
Wapo ambao wanamwataki sana Gigy kwenye hili kwamba Gigy amekuwa mtu wa kugombana sana na watu maarufu wenzake.
Wazungumze.
Yaani siku hizo hizo kadhaa ametoka kurushiana na Anko T, anahamia kwa Gigy, akitoka hapo atakuja huyu, kwamba imekuwa ni kama tabia yake. Kuna namna ni kama anakosea Gigy au sababu anaweza kawa ni yeye kuwa na tatizo.
Ukiangalia vizuri siku zote waga anaonekana mbaya. Ukiangalia vizuri hao watu wanaogombana na Gigy ni watu ambao Gigy alikuwa anawafinance, anawalisha, ananunulia nguo. Though sio kwa nyakati zote, lakini zile ambazo tumezishuhudia hata kwa video. Alikuwa anawapromote. Kwa hiyo ni magomvi yao wao wenyewe, wakae chini wayamalize. Kuna mambo ambayo sisi Watanzania tunatamani kuyasikia. Tuwaone wakipata maendeleo, huyu kapata hiki, huyu ana hiki, maendeleo haya. Hayo ndio mambo tunataka kuyasikia. Lakini mambo yao ya magomvi hapana, wala.
Nimekusikiza vizuri hapo kwamba wengi wanaogombana na Gigy, Gigy ndo alianza
Kwani wewe video huzioni? Wewe video huzioni?
Anko T.
Hujamuona?
Hata Nifa.
Masha hujamuona? Hivi Nanifa naye anagombana na Gigy? Wanagombea nini? Mpe mic aniulize.
Okay, kwenye live aliyoifanya Gigy Money alisema maneno mabaya kuhusu Nifa kwamba ameibiwa bwana na Fahyma, ndio maana anakuwa kubwa na vitu kama hivyo.
Aha. Kwa hiyo Nifa ana pua kubwa.
Kwa mujibu wa Gigy.
Ama haya, nipeni homework. Nitarejea nikiwa na habari kamili.
Utaenda kulidadavua.
Nitarejea.
Ila kuibiana bwana na Fahyma.
Hala bwana na Fahyma mimi nilikuwa nazo habari hizo, ilisemekana, lakini habari za muda mrefu takriban miezi 5 sasa. Nasemekana alikuwa South Africa huko, lakini huwezi ukamzungumzia Fahyma wakati unamjua wazi yuko na Rayvanny. Jamani, kuna mahali lazima tufikie kikomo. Wewe ni mwanamke mwenzangu, unajua unaelewa. Kuna mahali lazima tufikie kikomo, ushahidi uko wapi? Kuna ambavyo tayari tumeshapewa ushahidi, lakini vingine nadhani ndio maana hizi habari hazijaaminika sana. Ndio.
Wapo watu wanasema kwamba Masha Love yule wa kipindi kile, Masha Love mwenyewe tunayemfahamu na Masha wa Mose Iyobo ni vitu viwili tofauti. Maimartha wa Jesse, unaonaje maisha ya Masha ya mwanzo ambayo tulikuwa tunamfahamu kama Masha na maisha ya sasa ambayo tunamfahamu kama Masha?
Mimi ninavyomuona Masha ni mtu ambaye kila siku yuko vile vile. Ana roho nzuri. Ukimwomba jambo anaweza akakusikiliza, akakufanyia. Yaani Masha type yake ni kama Gigy. Watu fulani hivi watulivu, wasikivu, japo wakiwa kwenye mitandao wanaonekana wanaruka ruka, lakini ni watu fulani hivi wanaojielewa, ila wanafanya tu kutengeneza content. Lakini mwisho wa siku mimi ni waase. Haya ni maisha kwenye mitandao, huaga hayapotei, ushahidi unabaki. Wanatakiwa waikumbuke kesho yao, wafanye mambo ambayo hata familia zao kesho na kesho kutwa watakuja kuona kwamba ni mfano wa kuigwa. Yeah.
Maimartha kudoboa doboa mambo ukamfanya apokee kichambo bwana kwa ndugu yetu Sugu, lakini pia msanii na alikuwa mbunge kule Mbeya,
Kwani sasa
na vinakukutaga yanakukutaga mambo,
mimi bwana yananikutaga mimi. Kati ya kitu ambacho nilikuwa sijafahamu, kumbe yule baba bwana anajua kuchamba. Sugu anachamba. Yaani kuna mambo baadhi kutokana na heshima yangu na kumtunzia heshima yake pia ilibidi ni akate. Baba anachamba.
simpigie simu.
Hawa Chadema kumbe wanachamba vile. Hii. Baba anachamba. Baba anachamba mpaka anachamba tena.
Simu upigi tena.
Kwa kuacha ni ngumu. Nitaendelea kupiga, lakini sikujua Kwa nini kuna vitu ambavyo Watanzania tunashindwa kuambiana mapema? Hasa suala la Sugu, sikujua kama ana maneno ya vile, na kitendo cha Sugu kuwanyoshea vidole Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz, unagundua wazi kwamba jamaa ana fitna, jamaa ana maneno, jamaa anakemea, jamaa ana maneno makali. Yawezekana kabisa wakawa wamekosea Diamond na Ommy Dimpoz, lakini kuna ile jinsi ambavyo angetakiwa kuirudisha kwa jamii tukamuelewa zaidi, na mimi naamini hivyo. Lakini pia maneno ambayo ametumia Diamond Platnumz ni maneno mabaya. Katika historia ya maisha yangu mimi hakuna kitu sipendi kama matusi, hakuna kitu nachukia kama matusi. Kitendo cha kutukana pale kakosea sana, na mimi nivihimize vyombo husika, wanasubiri nini kumchukulia hatua? Wamchukulia hatua Diamond za kawaida.
Nilikuwa nasubiri Damai unasemaje, kwa sababu leo pia nimeona baadhi ya watu wanasemaje, Baraza la Sanaa ambalo linalea wasanii wengi wamekuwa wakiitwa wanapotoka nje kidogo, inakuwaje kwa Diamond matusi?
Definitely vaa vibaya. Wakati sasa wa kuwakanya ni wadogo zetu, wasanii wetu, tunawapenda, tunawashabikia 100% in one, lakini lazima wakanywe. Huwezi kusema matusi ya aina ile wakati unahimiza vijana wenzako wafanye kazi. Hiyo sio sawa bwana, hiyo sio sawa. Sasa pale tunahimizwa tufanye kazi. Sasa pata picha akiwa anabishana na Zuchu inakuwaje? Akiwa anagombana na Zuchu inakuwaje? Matusi anayoyalamba Zuchu inakuwaje? Yaani kuna jinsi ambavyo lazima wasanii wetu wawe mfano bora kwa vijana, mfano bora kwa watoto wetu, kwa sababu watoto wetu wanawafuatilia. Yeah.
Maana yake Maimartha ataridhia akiona Baraza la Sanaa pengine limemuita hata kumwelekeza.
Nashangaa mimi kwanza, BASATA wanasubiri nini mpaka leo hii? Matusi makubwa kama yale, matusi ya kuwatusi mama zetu, wa mama milioni 58 wametukanwa na Diamond Platnumz. Wa mama milioni 10 na ngapi ambao ndo followers wa Diamond wametukanwa na Diamond Platnumz. Sio sawa. BASATA ni kweli tunampenda, tunamfuatilia, ndio icon wetu, lakini BASATA lazima watake action. Lazima watake action. Walau wamuite, walau wamuonye, atarudia kesho na kesho kutwa, mwisho wa siku atakuja kumtukana rais wa nchi. Atasema ni kiboko. Ndio watamuita. Hivyo sio sawa.
Sio sawa.
Lazima waangalie utaratibu mzuri, mpangilio mzuri. Kama tunahimizana basi tuhimizane vizuri kwa heshima na taadhima, kwa sababu hiyo sisi ndio hulka yetu. Sisi ndio Watanzania wenye ustaarabu wetu na adabu yetu. Ndio.
Sawa bwana Damai, tukiwa
Okay, hapo hapo ile siku wakati ile video inarushwa, ndio ile siku tuliona kuna mama yule ambaye alikuja akatamba kwamba kuna vitu amefanya na bwana Nasibu Diamond, na kuna niliona tu iliposti kuhusiana na kwamba Nasibu ana mtu wake na Marioo pia ana mtu wake.
Ndio. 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 Ndio.
Hebu tupe kwa ndani kabisa hiyo siku.
Ndio, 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 ndio. Okay, ni ukweli. Inasemekana binti aitwaye Hevel ana mahusiano na Nasibu. Sio jambo la kushangaza, kijana wa Kiislamu yule, tatizo liko wapi?
Oh,
Ataoa mke kama alioa, japo mimi sina uhakika kwa mke wake wa kwanza. Kama alioa kwanza, basi ataoa wa pili, ataoa na watatu. Ni kweli.
na kwa
Na ushahidi, nina uhakika kwamba Hevel alikuwa na uhusiano, ama niseme bado ana uhusiano na Diamond Platnumz.
mpaka sasa na kwa bwana Omari.
Ndio. Ilisemwa pia Bwana Omari kwamba rafiki yake Hevel, ikasema kwamba alikuwa na uhusiano na lakini uhakika wa 100% ni kwa Hevel. Hevel ni msichana ambaye lifestyle yake aliijenga huko Dodoma. Hizi ni za uhakika nakupa. Na inasemekana alikutana na Diamond Platnumz kwenye marathon. Na ikasemekana pia uhusiano wao umemfanya Hevel ahamishwe kuja Dar. Kapangiwa Sinza, ghorofa juu na chini. Anaishi pia na Goba.
Na biashara amehamishia Dar. Diamond afanye kazi na pesa anapata.
Sasa kwani Zuhura, Bi Zuhura hajaisikia hiyo kwamba?
Kaisikia, ndio maana Zuchu amemblock. Amemblock Hevel.
Kwa hata vile Zuchu alivyoenda kwenye show akaimba moja ya wimbo afu akakazia kwenye kipengele fulani hivi.
Ba amemkamata kaka.
Kwa hiyo ni kweli ameshajua hizo taarifa zinavyoendelea.
Inasemekana amejua na kinachoendelea kwa sasa Zuchu amemblock yule Hevel, kamblock kabisa Instagram, na ninapohadithia hivi mimi sina faida yoyote, ni kitendo cha kutoa habari tu, na habari nilizonazo ndizo hizo. Zuchu habari tayari amepata, amemblock Hevel. Diamond Platnumz inasemekana ana mahusiano na yule binti, amempangia, anampa pesa, anamjali na zawadi kem kem.
Zuchu katoa ujumbe bwana pale kwamba akamkamata kaka.
Kweli si wadogo zetu hawa wa Kitanzania wanaofanya kazi na pesa wanapata, wacha wafurahishe miili yao.
Sasa Zuchu kumblock huyo dada unadhani inasaidia chochote kwamba yeye anaweza kaachana na Diamond moja kwa moja?
Ni furaha kwa Zuchu huenda. Lakini narudia tena, mimi mtu mwingine sasa kaona sasa Mai, mimi nina kupeni habari sasa, mtahabarishwa na nani? Ndio.
Hatari. Tumeona pia bwana video ya ndugu yetu mwingine Harmonize. Tukaona mbona kama michezo michezo, mbona kama jambo aliko serious sana. Maimartha wa Jesse.
Hamna. Tembo ameangushwa na sisimizi.
Kwa hiyo ni kweli ana mahusiano naye.
Tembo ameangushwa na sisimizi. Mimi nadhani ni wakati wa kuwakemea wanawake. Mchezo wa kujipiga selfie na mastaa wa Bongo Flava jamani, sio mzuri. Wanawake mbaki mnajiheshimu, mbaki na nidhamu zenu jamani. Hawa wanamuziki wana wazazi.